Shirika la Ulinzi na Utetezi wa Haki na Ustawi wa Wanyama Arusha wamefika mkoani Tanga kwenye chuo cha mifugo cha Buhuri kwa lengo la kutekeleza azma yao ya kugawa punda kwa ajili ya wanafunzi kujifunza kwa vitendo.
Na lengo letu la kuleta punda hawa katika hivi vyuo vinavyotoa elimu za mifugo ni kwamba wale wanafunzi wanaosomea fani hii waweze kupata elimu ya wanyama hawa, maana wamekuwa wako wachache sana katika vyuo hivi vya mifugo. Kwa hiyo kama mtu anasoma fani ya mifugo lakini hawezi jua kwamba baada ya elimu yake hapa chuoni atapangiwa katika jamii ya namna gani. Sasa unaweza kukuta akapangiwa katika jamii ya Kimasai ambayo wao maisha ya Masai ni pamoja na punda. Unakuta maeneo ya Singida, maeneo ya Usukumani punda wapo. Sasa kama hajapata elimu hii anapokuwa katika mafunzo yake chuoni, basi atapata tabu. Sasa nia yetu ni kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya wanyama hawa kabla hawajafika kule kwenye jamii ambazo wanatumia wanyama punda.
Changamoto nyingine ni changamoto ya magonjwa. Punda pia wana changamoto ya magonjwa. Ukiwauliza hata wataalamu, ukiuliza wafugaji, utakuta punda anajifia tu. Na sio kwamba alikuwa aumwi, alikuwa anaumwa na anaonyesha dalili, lakini hiyo ni changamoto ambayo inawapata. Sasa ni bora waje hapa chuoni ili walimu sasa wasitumie tu theory kueleza kwamba punda wana magonjwa fulani, lakini kwa vitendo pia waonyeshe na kwa kufanya uchunguzi kama huo wa awali na kutambua punda wana tatizo fulani la magonjwa na vitu kama hivyo. Changamoto nyingine ni changamoto ya kuchinjwa kwa punda. Punda wanachinjwa. Tunashukuru sasa hivi serikali imesitisha uchinjaji wa punda katika kiwanda ambacho kipo kule Shinyanga. Sasa lengo la kuleta hao punda pia watazalisha. Nilitamka hapo awali kwamba kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo itasaidia pia kutunza hiki kizazi cha punda. Tunaamini watu wa vyuo ni watunzaji. Ni kwa ajili ya ni kitu ambacho ni endelevu.
Kaimu mkurugenzi wa wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo kampasi ya Buhuri ametoa shukrani zake kwa hatua hiyo, huku akikiri kwamba kwenye chuo hicho walikuwa hawana punda kwa ajili ya mafunzo.
Na uzuri kwamba chuo chetu kina somo ambalo linafundisha juu ya wanyama hao ambalo linaitwa Animal Welfare au haki za wanyama. Hii itawasaidia sana wanafunzi wetu kujifunza kwa vitendo, na wakijifunza wanafunzi hawa ni kwamba hii elimu wanaenda kuyapelekea wafugaji kule vijijini na maeneo mbalimbali ambao wanatumia hawa punda. Itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa Tanzania, na kama tunavyojua kwamba malengo makubwa ya vyuo hivi ni kuwafunza wanafunzi waweze kujifunza mbinu mbalimbali za utunzaji wa mifugo haya. Sasa watakwenda kujifunza juu ya ufugaji bora wa punda, ni kwamba wataenda kuelimisha wafugaji kule vijijini na maeneo mbalimbali ya Tanzania juu ya utunzaji bora na kuzingatia haki za mifugo hii iweze kuwa na ustawi ulio bora kwa malengo mahususi ya kuongeza kipato cha Watanzania. Matarajio baada ya kupata hawa mifugo ni kwamba wanafunzi wanaenda kupata elimu stahiki, wanaenda kupata mafunzo kwa vitendo kama alivyosema Daktari Albert kwamba wanafunzi wanapoenda kujifunza haya watajifunza kwa vitendo, wataelewa zaidi, na watakapokuwa wanaelewa zaidi ni kwamba hata Watanzania wanaenda kupata msaada kupitia mifugo hii.